Tumefuata hela ya matumizi.
Hela ya matumizi? Kwani hela ya matumizi huwa nakutumiaga saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10. Na sasa hivi saa ngapi?
Saa 8.
Sasa kama sasa hivi saa 8 na hela huwa nakutumia saa 10. Kilichokufanya uje sasa hivi huku ni nini? Si ungesubiri saa 10 ningekutumia.
Baba, mbona unamgombeza mamangu? Kwa hiyo tupeni sisi, ila unampenda tu mama mwingine. Sawa, mama tuondoke.
Ni tabia gani hizi mwanamke wako anazileta hapa? Anawezaje kuingia ndani kwa mtu bila kupiga hodi? Angetukuta hatujavaa nguo. Siku ile nilimvumilia, ila naona uvumilivu wangu utafika mwisho. Sitaki hizi tabia nyumbani kwangu.
Mda mwingine maamuzi yetu ndo yanapelekea mateso yetu. Mda mwingine kwa ujinga wetu hadi tunaumiza wapendwa wetu. Mda mwingine usaliti, sijui ni ibilisi ndo nafanya wengi twaishia kwenye dhiki. Mda mwingine hata wivu kizidi sana ujengi unabomoa. Kukosa ustamilivu kumefanya wengi wameziharibu ndoa.
Karibu.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Baby, huyu ni mwanangu anaitwa Chingi. Ni mwanangu wa ujanani, nilimzaa nikiwa kibinti kidogo kabisa.
Oh. Nimefurahi kumfahamu.
Asante. Chingi, huyu ni babako. Natumai kama alivyofurahi kukufahamu, na wewe pia umefurahia hivyo hivyo.
Mama, au mimi ndo sijaelewa vizuri? Yaani umesema huyu ndo babangu? Babangu kivipi?
We mshenzi nini? Sasa hapa ambacho uelewi ni nini? Au unataka nikuambie mpaka aliyekuwa nyuma ya pazia? Huyu ni baba yako.
Mama, huyu si kama mtoto wako wa kumzaa huyu. Tena inawezekana nikawa nimemzidi mpaka miaka. Sasa inawezekanaje akawa mimi ndo babangu huyu? Mama, vitu vingine bwana unanitia aibu mimi. Alafu kumbuka mimi sasa hivi mama, mimi ni mtu mzima. Hivi marafiki zangu wakija hapa mimi namtambulisha huyu kama nani? Sikunitia aibu huku mama. Mtoto wenyewe anaonekana ni wa 2000 huyu.
Ah? Kwa hiyo unamtukana babako, si ndio? Unajiona umekuwa na unataka kunipangia mimi niishi na nani? Sasa kama unajiona umekuwa, ondoka humu ndani niache niishi mwenyewe. Kama utahitaji kukaa humu ndani, ni lazima uniheshimu mimi na umheshimu huyu babako pia.
Hapana baby. Haina haja ya kugombana na mtoto wako sababu yangu mimi. Na pia mimi sitaki kuwa chanzo ya kuvuruga amani yenu. Acha tu mimi niondoke.
Hapana kipenzi. Mimi ndo nilikuleta humu ndani. Na mimi ndo mwenye mamlaka ya hii nyumba. Na hakuna yoyote anayeweza kutoa maamuzi zaidi yangu. Kwa hiyo kuanzia leo wewe ndiye baba wa hii familia. Na yoyote atakaye kukwaza nakupa ruksa ya kumwadhibu. Twende zetu kapumzike kipenzi.
Lakini baby, hii mbona iko sawa? Baby,
Mda mwingine maamuzi yetu ndo yanapelekea mateso yetu. Mda mwingine kwa ujinga wetu hadi tunaumiza wapendwa wetu. Mda mwingine usaliti, sijui ni ibilisi ndo nafanya wengi twaishia kwenye dhiki. Mda mwingine hata wivu kizidi sana
Mume wangu ndo unaondoka hivyo, nitakumisi. Yaani nishakuzoea.
Nenda kapumzika mrembo, mtoto haya rabbana tilaka tastira tatalbare. Mashaallah. Yaani wewe unavizidi vitoto vya 2000, wewe umetangulia 3000. Kapumzike mrembo.
Haya mume wangu, nakupenda.
Kaka unafaidi.
Soko minyama ile.
Jua mipaka yako. Yule shemeji yako.
Haya basi, mdomo koma. Sasa sikia, mimi jana nimemdanganya mke wako, umempiga mtu umelala polisi. Na sababu ile kufanya umpige mtu alikutukania mkeo. Kwa hiyo sasa we jana ulilala mahabusu. Kwa hiyo hapa sisi ndo tunatoka wapi? Polisi. Na mimi ndo nilokuwekea zamana. Kwa hiyo sasa tukifika kule usije ukachanganya mambo.
Da, ndugu yangu wewe kiboko. Kwa hiyo hivyo ndivyo ulivyomdanganya shemeji yako. Ah, nimeipenda hiyo.
Huu ndo umuhimu wa kuhudhuria vikao vya wanaume Mkumbo. Kila siku unajifunza mbinu mpya. Sasa wewe endelea kujiweka nyuma nyuma hivyo hivyo, uone sasa kama utapata vitu vizuri kama hivi. Kuna vipindi vingi vinakupita ndugu yangu. Shauri yako.
Mambo yenyewe ndo mazuri kama hivi. Ah, kikao kinachokuja niandalieni kiti. Tena mimi nitakaa mbele kabisa, kwa sababu kila linalotoka mdomoni lianze kupita kwenye masikio yangu.
Muda mwingine usaliti, sijui ni ibilisi ndo nafanya wengi twaishia kwenye dhiki. Muda mwingine hata wivu kizidi sana, ujengi unabomoa. Kukosa ustamilivu kumefanya wengi wameziharibu ndoa. Wengine wanakuchekea, wanakusifia, lakini moyoni wanakuzomea. Wengine hutengenezea wenzao fedhea, lakini mwisho ndo wanapotea reality. Huu ndo uhalisia.
Mwanangu, hujambo? Mwanangu, kwa hiyo na maana ndo umeninunia sasa. Mwanangu, unajua kuwa nakupenda sana na hakuna yoyote anayeweza kuchukua upendo wangu kwako, kwa sababu kwangu wewe ndio kitu cha thamani zaidi duniani. Hivi unadhani mimi nitampenda nani mwingine zaidi yako mwanangu? Mtoto wangu mzuri kuliko wote duniani, mtoto wangu mrembo, na unavonuna ndo unanimaliza kabisa baba yako, kwa sababu ndo unazidi kuwa mrembo. Hebu angalia vimacho vyake vile vizuri, utafikiri gololi. Kaangalia kamdomo kake. Hivi huyu ni mtoto au ni malaika jamani? Ewa, sasa hapo unapocheka ndo unakuwa kama malaika mwanangu. Cheka tena kidogo nikuone mwanangu. Safi mwanangu. Alafu nina zawadi yako, chukua.
Wow, kumbe mdoli. Asante baba.
Recho, hebu nenda nje mara moja kacheze na mdoli wako. Nataka niongee na mama. Lizi, nilikuambia nini kuhusu kuja kwangu? Si nilikukataza kuja kwangu? Hivi unataka mpaka nifanye nini ndio ujue kuwa sitaki uje kwangu? Na tena unakuja unaingia bila hata kupiga hodi. Tena ukiwa na mtoto. Ndo tabia gani hizo unamfundisha mtoto? Lizi, nakuomba usiniharibie mtoto wangu kwa ajili ya mambo yako ya kipumbavu. Kama umeshaharibika kwa mambo yako, umeshakuwa kulumbembe, usitake kuniharibia na mtoto wangu akawa mjinga mjinga kama wewe.
Dubu, kwani ni kipi usichokielewa hapa? Ina maana wewe kusoma huwezi, hata picha huoni? Mimi nafanya yote hayo kwa sababu nimekumisi Dubu, na nafanya yote hayo kwa sababu nimelikumbuka penzi lako, na mimi sipo tayari kuwa na mwanaume yoyote zaidi yako, kwa sababu wewe ndo mwanaume ninayekupenda, na hata kukuzalia pia haikuwa bahati mbaya, ila nilikuzalia makusudi kwa sababu nilikupenda, na sipo tayari kukupoteza Dubu.
Lizi, mimi ni mume wa mtu. Kwa hiyo hicho unachokitaka hakiwezi kutokea Lizi, ila utapoteza tu muda wako bure. Na kile kilichotokea kati yetu kilikuwa ni mistake tu na hakiwezi kujirudia tena. Kwa hiyo Lizi, nakuomba tafuta mwanaume mwingine. Mbona kuna wanaume wengi tu, tena magentleman kuliko mimi, wenye pesa kuliko mimi, na wapo wanaume ambao wanaweza kukufaa kuliko hata mimi. Sasa kwa nini usitafute mwanaume mwingine Lizi? Utapoteza tu muda wako bure. Mimi ni mume wa mtu.
Nafahamu kuwa wewe ni mume wa mtu, Na hata kipindi niliamua kukuzalia, nilikuwa najua kama wewe ni mume wa mtu. Na sio kama nilikuwa siwaoni wanaume wengine. Nilikuwa nawaona sana tu. Ila nilikuchagua wewe kwa sababu nakupenda. Na bado nitaendelea kukupenda kwa sababu wewe ndio mwanaume wa maisha yangu. Na watoto wangu wote nitazaa na wewe Dubu, kwa sababu siko tayari kuzaa na mwanaume mwingine. Yaani kiufupi, nakupenda wewe na wewe mke wako.
Mda mwingine maamuzi yetu ndo yanapelekea mateso yetu. Mda mwingine kwa ujinga wetu hadi tunaumiza wapendwa wetu. Mda mwingine usaliti, sijui ni ibilisi ndo nafanya wengi twaishia kwenye dhiki. Mda mwingine hata wivu kizidi sana ujengi unabomoa. Kukosa ustamilivu kumefanya wengi wameziharibu ndoa. Wengine wanakuchekea, wanakusifia, lakini moyoni
Da, maskini mume wangu. Pole.
Hata usijali mke wangu. Hata hivyo ni kawaida, kwa sababu matatizo yameumbiwa wanadamu.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Hujambo?
Sijambo baba. Pole.
Asante mwanangu. Ila ndo wanaume huo. Kuwa uyaone. Ah, twendeni ndani.
Usiingie ndani. Mtu akitoka polisi haruhusiwi kuingia ndani na hizo nguo, kwa sababu zinakuwa kama zina mikosi. Kwa hiyo nenda bafuni ukaoge, utakuta nguo nyingine nimekuwekea huko huko. Hizi nguo usije nazo ndani, nitakuja kuzifua huko huko.
Asante sana mke wangu. Nashukuru sana kwa kujali kwako. Alafu wewe umeona sasa faida ya kuoa? Maana siku zote ukiambiwa na wewe tafuta mke, bado bado. Haya, siku likitokea kwako, nani atakayekuhimiza kwenda kuoga?
Ndugu yangu, kweli nimeona faida ya kuoa. Ama kweli kuwa na mwanamke la. Yaani mtu umechoshwa, umechafuliwa, unawekewa maji bafuni ukaoge. Halo, ndugu yangu wewe una bahati sana. Ila angalia ndugu yangu, usije ukampoteza huyu mwanamke. Kwa sababu wanawake wa hivi ni wachache sana duniani hapa. Na siku nikikukuta sasa umesimama hata na mwanamke mwingine, ndugu yangu, jua mimi na wewe urafiki basi. Yaani siwezi kabisa kuvumilia umsaliti mwanamke bora kama huyu. Kweli nakwambia ndugu yangu.
Naanzaje kwa mfano? Wewe mwenyewe unajua kwamba mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Eti mke wangu, au unasemaje?
Bwana, hebu nenda kaoge, maji yanapoa.
Nilikuwa nishasahau. Haya.
Sema shemeji, naipenda sana ndoa yenu. Siku nikiwa mkubwa natamani kuwa kama nyinyi. Alafu vipi sasa? Umepika?
Ulichobakiza hicho. Aya, twendeni ndani.
Wengine wanakuchekea, wanakusifia, lakini moyoni wanakuzomea. Wengine hutengenezea wenzao fedhea, lakini mwisho ndo wanapotea. Reality huu ndo uhalisia, reality huu ndo uhalisia.
Mwanangu, hebu niekee kombolela kwanza. Sijui mzee Kikala atainuka leo. Wewe. Ina maana usikii nakwambia muda wote niwekee kombolela na uweki. Wewe mtoto. Wewe. Ina maana unisikii ninachokizungumza hapa au unadharau wewe? Wewe mbona unadharau sana mtoto wewe? Yaani mtoto aliyozaliwa na masingomaze inakuwa haina adabu hata kidogo. Sasa nisikilize. Kama mama yako hajakufunza adabu, mimi nitakunyosha mshenzi wewe. Na nitaenda kukuchumia bakora nikuchape kama mtoto mdogo. Hebu niweke kombolela bwana wewe bwana wewe. Ah.
We dogo, jiheshimu nikuheshimu. Nimekukalia kimya, nina maana yangu.
Usinione mimi ni mpumbavu. Wewe hustahili kuwepo katika hii nyumba. Eti kama baba wa hii nyumba. Na ukome kuniita mimi mwanao.
Wewe unanitishia mimi? Yaani mtu mwenyewe hata kwenye kiganja changu hujai. Na bado unanitishia mimi? Nitaenda kukuchumia fimbo nikuchape kama mtoto mdogo. Hebu nikee kombolela mapema sana. Nikee kombolela bwana.
Unasemaje?
Nikee kombolela niangalie.
Wewe kumbe unijui vizuri eh? Hajakupa data zangu eh? Eh? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Mke wangu, mke wangu!
Kuna nini hapa?
Si hapa mtoto wako huyu. Eti namwambia nikee kombolela, hataki kuniwekea kombolela, afu anatishia kunipiga mimi.
Chingi, unataka kuona upande wangu wa pili? Eh? Aliyekupa mamlaka ya kupanua kwa palako kama shimo la mdako umpige babako ni nani? Eh? Unataka niongelee wapi ili unielewe? We mtoto usinitake la rohoni, umesikia? Huyu ni baba yako, anachokwambia fanya, akikutuma nenda. Unapata wapi jeuri? Eh? Unapata wapi nafasi ya kuwa mjeuri? Akikupalazi? We mtoto, usinitafutie matatizo, umesikia? Nilionao yananitosha. Ngombe usinitafutie jaka moyo sasa hivi. Naomba uweke kombolela pale. Ovyo.
Hawa watoto waliozaliwa bila bismillah hawa. Hawana hata adabu mke wangu hawa.
Vipi kipenzi? Hajakuumiza?
Aniumize? Anaanzaje kuniumiza kwanza? Angesubutu hata kunigusa ungeona maiti hapa. Sasa hivi. Wewe unafikiri umri wa mapenzi nini huu?
Mda mwingine kwa ujinga wetu hadi tunaumiza wapendwa wetu. Mda mwingine usaliti, sijui ni ibilisi ndo nafanya wengi twaishia kwenye dhiki. Mda mwingine hata wivu.
Shoga yangu, asikwambie mtu, wazazi huwa hawaachani. Ni lazima watakuwa wanapasha vipolo. Kama watu waliweza kupeana mpaka wakapata mtoto, wanashindaje kupeana sasa hivi? Tena jinsi wanaume ambavyo hawajui kukataa. Unadhani akipewa atakataa? Ni lazima apige shoga yangu. Sasa wewe shauri yako. Endelea kumchekea chekea hivyo hivyo, mwisho wa siku utaletewa mtoto mwingine hapa.
Alafu hata juzi usiku alimpigia simu eti aende, mtoto anaumwa.
Hi, nawe ukamruhusu?
Ndiyo, sasa mimi ningefanyaje?
Kwisha, kaishaliwa huyo. Yaani wewe unamruhusu kabisa mwanaume wako atoke usiku aende kwa mwanamke? Yaani wewe kweli chizi. Kwa hiyo naamini kabisa alienda kwa ajili mtoto anaumwa. Hawa hawana lolote shoga yangu, wameenda kupasha kiporo. Na ndio maana siku hizi wanaume hawataki kuoa singomaza kwa sababu ya mambo kama haya. Wanasema ili amuoe singomaza basi wamuoneshe kaburi la baba wa mtoto, kwa sababu kinyume na hapo ni lazima wapashe kiporo. Sasa wewe shauri yako.
Mbona umechelewa kurudi? Ulipitia wapi?
Nimechelewa kurudi? Si ndio mida narudigi siku zote. Sasa nimechelewa kivipi?
Kwa hiyo leo hujapitia kwenda kumuona mtoto?
Nimepitia. Sema hata hivyo sijakaa sana maana kuna zawadi tu nilimpelekea nikaondoka.
Hivi Dubu, unaniona mimi mtoto eh? Hivi unafikiri sijui unachoendaga kufanya huko? Najua sana, ila nilikuwa nakuangalia tu. Lakini naona wewe nikikuchekea utaniletea mtoto mwingine hapa. Sasa kuanzia leo hakuna tena kwenda kumuona mtoto. Hivyo kama utamisi mwanao utapiga simu aletwe hapa hapa nyumbani.
Sawa. Kama wewe unahisi hivyo ni sawa kwako. Na unahisi ukifanya hivyo ndio itakupa amani. Mimi wala sina shida kwa sababu mimi ninachokitaka tu ni kumuona mwanangu. Kwa hiyo kama nitaweza kumuona mwanangu ni sawa.
Na maanisha hakuna tena kwenda huko kwao. Na wala hakuna tena kukutana sehemu nyingine tofauti na hapa nyumbani.
Sawa.
Wangu.
Vipi, unatoka wapi? Mbona nimekuja nyumbani kwako sijakuona na simu zangu nakupigia upokee.
Mume wangu bwana. Sasa mimi nitaenda wapi? Mimi nilikuwa gengeni tu.
Sasa kama ulikuwa gengeni, mbona simu zangu nakupigia upokee?
Simu mimi niliiacha ndani mume wangu. Maana nilitoka mara moja tu nikajua sitochelewa.
Basi sawa. Acha mimi niende kesho.
Uende? Sasa unaondokaje mume wangu hata tujaonana? Acha masiala bwana Mkumba, hebu twende nyumbani.
Hapana. Kumbuka jana nimelala kwako. Na leo nikichelewa kurudi mke wangu atanishtukia. Kwa hiyo acha niende, kesho nitakuja mapema.
Bwana Mkumba, mimi usinifanyie hivyo. Hebu twende nyumbani mara moja tu. Kisha utarudi nyumbani kwako. Alafu nikwambie kitu mume wangu. Mimi kuna kitu nimenunua. Au ngoja tu nikwambie kuna shanga nimenunua. Twende tu ukazione mume wangu. Alafu unarudi nyumbani kwako. Twende bwana. Hem, twende.
Shanga tena. Alafu ndo unaniambia twende mara moja niturudi. Naijua hiyo. Hebu niache niende. Unajua hapa wana tuko njiani.
Shikamoo baba.
Marahaba. Hujambo?